Kazi zangu zilikuwa ni za nyumbani kama kazi zingine, lakini bosi wangu dada Kendi alipitiliza kunipa kazi ambazo pia si majukumu yangu. Mfano, kufua nguo za mumewe. Unajua nguo za mume anayetakiwa kufua ni mke. Kutandika kitanda, kufuatilia afya ya mume, hayo ni majukumu ya mke, lakini bosi wangu Kendi hakujali hivyo. Majukumu yote aliniachia mimi. Yaani kitu chochote kinachohusu ile nyumba na kinachomhusu mume wake, mimi ndo nilikuwa nakijua. Ikafika hatua mimi ndo nilikuwa najua bosi wangu anavaa nini kazini na ni nguo gani, lakini mke wake hajui na haelewi kwamba siku fulani anavaa suti hii, siku fulani anavaa suti ya kijani, nyeusi, hani alikuwa haelewi kabisa. Mume wake akisema sijaona soksi au sijaona boxer zangu, anaita Dazu, nguo za shemeji yako ziko wapi? Nikimuuliza nguo gani? Nguo za ndani. Kuna muda namfuata namuuliza, dada vipi zile boxer nifue mwenyewe? Ananiambia ah, zifunge kazitepeze sokoni, maanake mtu anataka ufanyaje uzifanyie. Yeye alikuwa anadai amebandika kucha za gharama, hawezi kufua. Sasa hamna mwanamke wa aina hiyo.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida, au sio bwana, tunakusogezea exclusive tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na aliyekuwa house girl, au sio bwana, na kumpindua mme wake, mme wa bosi wake, kugeuka kuwa yeye ndio mama mjengo mwenyewe. Tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Mambo vipi?
Poa.
Uko mzima?
Niko mzima.
Ulikuwa house girl, umekuwa mama mjengo.
Yeah.
Ilikuwaje kwaje?
Ni historia ndefu sana lakini
Kwa uchache tu.
nimekuja kuwa mama mjengo au mke wa Kaibei kwa sababu matendo ya mke wake Kaibei wa kwanza yalikuwa hayaridhishi wala hayamfurahishi mtu yoyote. Nadhani hata shabiki anaiangalia Housegirl hakufurahishwa na tabia za Kendi.
Sawa. Kazi ya house girl ulianza vipi?
Kazi ya Housegirl ilivyoanza haikuanza kwa ukubwa hivyo, lakini baada ya kuposti watu waliipokea kwa ukubwa, yeah. Hadi director akashawishika kuifanya kuwa series. Yeah.
Sawa, tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi kwa majina niliozaliwa na wazazi wangu naitwa Zuena Duncan Mapunga, lakini mitaa na sanaa imenipa jina Zuli. Yeah.
Ambao unajulikana kama nani?
Zuli.
Zuli.
Yeah.
Zuli mwenyewe. House girl.
Yeah. Sio mume wa mtu. Yeah, ni mume wangu.
Okay.
Kwa sababu yeye na Kendi walishapeana talaka.
Okay. Sawa, tunataka tuizungumzie house girl, lakini pia tukuzungumzie wewe. Wewe ndio house girl mwenyewe. Wewe ndio mdada wa kazi ambao ulikuwa unafanya kazi kwa Mr. Kai. Kazi zako zilikuwa ni zipi au kitu gani ambacho kilikufanya wewe hadi ukampindua mme wa nani?
Wa Kendi.
Wa Kendi.
Yeah. Kiufupi kazi zangu zilikuwa ni za nyumbani kama kazi zingine, lakini bosi wangu dada Kendi alipitiliza kunipa kazi ambazo pia si majukumu yangu. Mfano, kufua nguo za mumewe. Unajua nguo za mume anayetakiwa kufua ni mke. Kutandika kitanda, kufuatilia afya ya mume, hayo ni majukumu ya mke, lakini bosi wangu Kendi hakujali hivyo. Majukumu yote aliniachia mimi. Yaani kitu chochote kinachohusu ile nyumba na kinachomhusu mume wake, mimi ndo nilikuwa nakijua. Ikafika hatua mimi ndo nilikuwa najua bosi wangu anavaa nini kazini na ni nguo gani, lakini mke wake hajui na haelewi kwamba siku fulani anavaa suti hii, siku fulani anavaa suti ya kijani, nyeusi, hani alikuwa haelewi kabisa.
Na nguo za ndani ulikuwa unazipangilia mwenyewe?
Ndiye aliniachia majukumu kwa sababu ilifika hatua mume wake akisema sijaona soksi au sijaona boxer zangu, anaita Dazu, nguo za shemeji yako ziko wapi? Nikimuuliza nguo gani? Nguo za ndani. Kuna muda namfuata namuuliza, dada vipi zile boxer nifue mwenyewe? Ananiambia ah, zifunge kazitepeze sokoni, maanake mtu anataka ufanyaje uzifanyie. Yeye alikuwa anadai amebandika kucha za gharama, hawezi kufua. Sasa hamna mwanamke wa aina hiyo.
Kwa mke wa bosi amebandika makucha ya gharama, hawezi kufua, hawezi kumfulia mume wake boxer, nguo za ndani na vitu vingine, vesti kama nini ambazo anatakiwa kiuhalisia yeye kama mke azifanye.
Yeah. Ndiyo, kwa sababu kiuhalisia hata chakula cha mwanaume wako unatakiwa upike mke, kwa sababu kakuoa. Leo kala chakula nilichopika mimi house girl ni kitamu, akalizika nacho. Kesho mimi house girl sipo, mwanamke wako utampikia chakula gani? Afu akaniambia nataka chakula kama cha juzi, na ndo house girl aliyopika hicho chakula cha juzi hayupo. Si unaachika wewe jamani?
Okay.
Kwamba wewe ulibeba majukumu yote ya mke ukayafanya wewe kama mdada wako.
Ndio.
Okay. Ulikuwa nakuletea ugumu kiasi gani?
Ilikuwa inaniletea ugumu sana kwa sababu cha kwanza nilikuwa naheshimu ndoa ya bosi wangu. Bosi wangu aliniajiri mimi kabla hajaoa.
Kabla hajaoa.
Yeah, lakini kabla hajaoa alikuwa hanipi majukumu hayo. Nguo zake alikuwa anafua yeye mwenyewe. Lakini baada ya kuoa akihisi ana mke. Kabla bosi wangu hajaoa alikuwa nguo zake yeye za ndani zinazomhusu yeye binafsi anazifua mwenyewe. Kuna muda alikuwa chakula anachokihitaji yeye anaambia dada acha nipike. Lakini alivooa akahisi amekabidhi majukumu ya mke wake bila kujua kwamba mke wake ananiachia majukumu mimi. Yeah. Kwa kuna ugumu ulikuwa unakuja kwa sababu nilikuwa sijazoea. Kila nikifikiria mbona nyuma bosi wangu alikuwa afanye hivi? Kwa nini huyu ananitoa? Bila kujua nina kosa gani ananipiga. Kwa kuna ugumu ulikuwepo na upitia mkubwa.
Okay. Mke wa bosi wako alikuwa anakupiga.
Ndio. Sana. Kunipiga, kunitukana sana. Kunisengenya, kunitilia vijembe kwamba mimi ni maskini, mshamba. Kawaida.
Angalia kwamba hajui ulikotoka.
Yaani hajui, haelewi. Yeah.
Amekukuta.
Ndio kanikuta ndani ya nyumba.
Okay. Kitu gani ambacho mke wa bosi wako alikifanya na ukajua kabisa hapa kweli huenda labda anaelekea kutimiza ule wajibu wa kuwa kama mke wa mtu?
Labda siku ambayo aliona wivu baada ya baba mkwe kuja kuniambia, sio kuja kuniambia, alivyoanza kusema ndani ya nyumba hata mbele ya bosi wangu wa kike anamwambia wewe hufai kuwa mke ila huyu ndo anafaa kuwa mke. Aliniita akaniambia, Zuu, mume anaumwa, anauma. Mume anauma sana.
Amesema mwenyewe. Mume anauma.
Hapo ndo kidogo nikaona
Fanya hivi ilisha kwamba ulikuwa unafahamu kwamba mipaka ya kufanya kazi kwa mume wa mtu labda ufanye kazi fulani, kumshauri chochote.
sikuwahi kumshauri kwa sababu niliwahi kumwambia mwanzo kabla baba mkwe hajafika kwamba nguo za mwanaume na majukumu mengine ya mwanaume unatakiwa uyafanye wewe mke wake, lakini jibu lake tu lilitosha mimi kunyoosha mikono.
Okay. Na akasema basi haina shida, nitakuwa nafanya mwenyewe.
Nitabidi nikubaliane kwa sababu mimi nataka pesa, nishaenda kufanya kazi tena, nataka kusaidia familia yangu.
Okay. Na bosi wako wa kiume alikuwa anafahamu kwamba majukumu yote unayafanya mwenyewe, hadi nguo zake za ndani unamfulia mwenyewe?
Bosi wangu alikuwa hafahamu, lakini ile matukio kwamba mke wake akimuuliza kitu ananiita mimi dada wa kazi kwamba Dazu, vipi kitu cha bosi wako? Hapo ndo kidogo kama akili zilikuwa zinamkuja lakini zinamtoka kwamba alikuwa amempenda mke wake amepitiliza. Ilikuwa hivi, baba mkwe wakati anafika kwa mara ya kwanza nyumbani aligonga geti. Mimi nilikuwa nipo sebuleni na dada bado ananikaribia, akaniambia kuna mtu anagonga geti, nikamfungulia. Nilipofika alikuwa ni mzee. Nikamsalimia kwa ukarimu, nikampokea begi lake. Kabla sijamkaribisha ndani, bosi wangu alikuwa amefika ambaye ni Kendi. Akaanza kumtukana yule mzee, kumfokea bila kujua kwamba ni babake mkwe, ni baba wa mume wake.
Okay.
Mpaka bosi wangu Kai alivyotoka nje na kumwambia Kendi, unafanya nini? Hujui kama huyo ni babangu. Basi pale dadangu aibu kidogo zikamshika na kuomba nisamee akinaga ubaga. Yaani kama hataki vile. Yaani kama hataki vile.
Kwa hiyo kwa nini alikuwa anamtukana? Ni kwamba alikuwa anamtukana kwa sababu amegonga sana geti au ilikuwaje?
Hapana tu, yani kiufupi dadangu sijui alikuwaje. Hapendi watu maskini, yani hapendi wageni nyumbani kwake. Alikuwa anaona yani alichokuwa anataka marafiki zake ndo waje pale nyumbani. Tofauti na watu wengine alikuwa hataki kabisa.
Okay. Na marafiki zake walikuwa ni watu wa namna gani?
Rafiki yake mkuu nilikuwa namjua Sania. Akili kama za bosi wangu tu.
Na waluwalu.
Yeah. Waluwalu, mtu anayeweza kulewa sana. Uganga uganga mwingi, uchawi uchawi, yani mtu yani hapana. Tabia zilikuwa zinaendana. Yani nikisema marafiki waliokutana walikuwa ni wale Kendi na Sania.
Okay. Sawa. Kwa maisha ya kawaida tu, ukiangalia kwamba kuna baadhi ya watu wananyanyasa sana wadada wa kazi na mwisho wa siku wanashindwa kufanya yale majukumu ambayo unatakiwa kuyafanya kama ambavyo wewe ulikuwa unamfanyia mume wako, kumpikia, wanashindwa kuyafanya na mwisho wa siku wanakuja wanajikuta tayari mwanaume ambaye yupo naye anampenda mdada wa kazi ambaye anafanya kila kitu ambacho mwanaume anatakiwa afanyiwe na mwanamke.
Ya, hayo maisha yapo. Na unakuta mdada wa kazi akifikia hiyo hatua ya kupendwa na bosi wake wa kiume, Watu wengi wadada wa mabosi wa kike waga wanafikia hatua ya kuwaua wadada wa kazi. Nadhani mmeona kesi nyingi sana za wadada wa kazi kuuawa. Hayo mambo yanatokana na hayo, kwa sababu yule bosi wa kike sasa anaingiwa tena na ule wivu. Japo anakuwa hagundui makosa yake kwamba yeye ashafanya makosa kwenye ndoa yake.
Unahisi kwa nini kinachopelekea kwamba mwanamke anashindwa kubadilika baada ya kuolewa na kuacha majukumu yake na kumwachia mdada wa kazi?
Wengine anakuwa ni malezi waliolelewa kutoka kwa wazazi wao, lakini wengine wanakuwa ni tabia walizoziiga mtaani. Au mwingine unakuta tu baada ya kuolewa au baada ya kukutana na mume wake akazikuta zile pesa. Halafu kabla hajamiliki kwao anaweuka, tunasema mtu anachanganyikiwa na zile hela za mwanzo alizozikuta, ya anatamani yale maisha kwa muda huo. Unaweza ukakuta mwanzo hakuwa na maisha yao ya kutumia pesa kiasi hicho, lakini anapokuja kwa mume wake anakuta kwa unakuta kila kitu anataka aishi yale maisha aliyokuwa anasikia kwamba matajiri wanaishi hivi. Yeah.
Okay. Bosi wako wa kike walikutana vipi na bosi wako wa kike?
Kwa madai ya bosi wangu anadai walikutana baa.
Walikutana baa. Kwa hiyo alikutana ni mwanamke ambaye anapenda starehe, hapendi kujishughulisha, hapendi kufanya kazi, kazi za mwanaume.
Yeah. Yeah, sema mapenzi upofu, kwa hakulitambua hilo mwanzo.
Anajua mwanamke mzuri anapatikana baa.
No, huenda yeye alivyomuona alivutiwa naye bila kujaji tabia zake wala kumchunguza kwamba huyu mwanamke nataka kumuoa na tabia gani, ni wa aina gani, lakini yeye baada ya kumuona tu akavutiwa naye akamweka ndani.
Okay. Sawa. Umempindua aliyekuwa bosi wako wa kike na hatimaye umemchukua mme wake. Kitu gani ambacho kilisababisha kwa asilimia kubwa hadi mme wako ambao wa sasa hivi aliyekuwa bosi wako hadi akaamua sasa liwalo na liwe, nimwache huyu mke wangu ambaye hawezi kunihudumia chochote, hawezi kufanya chochote, hawezi kunisikiliza mimi kama mme wake, na hicho ndio kilichosababisha wewe ukaitwa mke kwa sasa hivi?
Ushawishi wa baba mkwe, pia matendo ya dada yalifikia sehemu dada alikuwa anaenda kwa waganga kuroga. Maanake ilifika hatua mimi akanifanya nikawa kichaa. Babangu mkwe akaonekana mbaya pale nyumbani, mchawi. Bosi wangu akaelewi kitu, lakini baada hata babangu mkwe kusaidiwa na bibi yangu, ambaye bibi yangu mimi alikuwaga ni kama mtabiri, anaona mambo yanao, sio mchawi ila ni kama mtabiri, akamsaidia akamwambia unatakiwa ufanye hiki. Baada ya baba kufanya kile kitu, bosi wangu ndo akarudi kwenye hali yake na kutambua ubaya wote wa Kendi. Hapo akachukua shauri, akakata shauri kwamba mwanamke sahihi kwangu ni Zuri.
Okay. Na ukamiliki mjengo?
Hapana. Sikumiliki mjengo, mjengo tulimwachia. Tukaenda kuanza maisha yetu.
Nimwachia. Oh. Kwa mjengo akawa anatamba nao.
Mimi nilimshauri mume wangu kwamba kama Dakendi nanilia shauku yake ni mali na sio wewe, maana yake hakupendi wewe, kwa sababu aliniambia bosi Kendi alimwambia bosi mume wake kwamba kama unataka kuniacha mimi niachie mali zote, wewe nenda na huyo zuu wako mkiwa maskini.
Na mkafanya hivyo.
Yeah, kwa sababu kipindi hicho bosi wangu alikuwa shafukuzwa kazi, kwa hana maisha, ila tukafanya hivyo, na bahati nzuri ni kama niliingia na baraka, akarudishwa kazini, akapewa, akapata mali, akapata nyumba mpya.
Okay. Okay. Sawa. Umecheza vizuri. Umecheza ni mwanamke ambaye una heshima kwa asilimia kubwa. Zuri kwenye maisha ya kawaida ni mtu namna gani? Je, anayaishi yale ambayo ameigiza?
Yeah, mimi nayaishi sana. Nayaishi sana yale maisha kwa sababu mpaka director anaona kwamba huyu anafaa kucheza hapa. Unajua mtu anaangalia haiba yake.
Okay.
Yeah, mimi ni mpole kwenye maisha yangu ya kawaida, sio mtu wa kupigizana makelele sana. Na haiba ya heshima.
Unaiba ya heshima.
Yeah, sipendi kumdharau mtu kwa sababu mimi mwenyewe sipendi kudharauliwa.
Okay.
Yeah.
Nasikia mama baba mkwe alivyokuja ukapiga magoti kabisa kwa heshima.
Ndio, unajua sio tu kwenye movie, bali mtu mwingine yoyote akifuatilia kabila letu la Kinyakyusa liko hivyo. Yaani hata mtu akijaribu kufuatilia kabila la Kinyakyusa, mara nyingi watu wa kabila hilo ni watu wenye heshima. Ni aiba yetu. Yaani kumsalimia bosi wako au mkubwa wako kwa kupiga magoti. Hicho ndo kitu tumefunzwa kutoka kwa wazazi wetu.
Sawa.
Kwa hiki ambacho umekifanya, umeonesha upendo, umeonesha wanawake, umewaheshimisha wale wote ambao walikufundisha kwamba ukitaka kuishi na mwanaume ishi hivi, ukitaka kuishi na mtu yote ishi hivi. Unahisi Kendi aliyakosa malezi makubwa kiasi gani ambayo yamemsababishia hadi kukosa ndoa?
Ukiangalia Kendi hata mama yake. Yeah. Mamake ni mtu fulani sawa, anajiheshimu, lakini ni mama aliyekosa mume. Kwa huenda Kendi hakupata malezi ya kutoka upande wa baba pamoja na mama, alipata malezi ya mama tu. Mama ambaye huenda Kendi alivyofikisha miaka ya kujitambua hakuweza hata kumheshimu mama yake, kwa sababu ilifika hatua hata mama yake alikuwa muite mama, anamuita jina lake Mwazani. Na kwa mtoto wa kike hata ukiwa wa kiume sio vizuri unamuita mamako jina lake ambalo alipewa na wazazi wake. Hata kwenye maisha ya uhalisia sidhani kama inawezekana hiyo kitu. Yaani kukosa heshima. Na
Mwisho kama rafiki yake.
kwa sababu kuna muda anamfokea kabisa, wewe Mwazani unafanya nini sasa, unataka nini? Jamani nimechoka. Sio kitu kizuri.
Okay. Sawa. Neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakutizama lakini pia ambao wanatizama Housegirl.
Mimi nipende kuwashukuru mashabiki zetu kwa sababu wamekuwa nasi kuanzia season 1 mpaka sasa hivi tupo season 3. Niwaahidi tu kwamba season 4 inakuja. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotoa shukrani kwa viongozi wangu. Kwanza mimi napenda niwaambie hata wasanii wenzangu wanaotazama, kwenye maisha kuna kiongozi, kuna njia tatu mimi napendaga. Kuna kiongozi, kuna mwongozaji. Ya mwongozaji wangu mimi aliniongoza kwamba nenda Busati, panaweza pakawa na nafasi ya kupeleka we sehemu. Ya mimi nikafika Busati, lakini nilipofika Busati kiongozi wangu akanipokea kwamba sasa kwenye njia hii ulioamua kupita njia ya Busati, mimi nitakuongoza wewe, ni hatua ipi upige, ni hatua ipi usipige, ni njia ipi upite, ni njia ipi usipite. Kwa hiyo namshukuru sana director wangu Abdul Karim. Ukiacha kuwa kiongozi, kawa kama kaka kwangu. Kawa kama kaka kwangu kwa sababu anaponielekeza kama kiongozi na nikashindwa kumuelewa, basi anatumia ule undugu kwamba okay, sasa mdogo wangu nishashindwa kukuelekeza kama kiongozi, nataka nikuelekeze kama mdogo wangu, labda utanielewa. Ya pia kuna mkurugenzi wetu msaidizi Chiko. Pia Chiko anaishi na upendo na wasanii wote sana. Yeah. Ni mtu ambaye anaweza akakushauri kwamba hapo unatakiwa ufanye hivi, hapa usifanye hivi, mdogo wangu ukifanya hivi utapotea. Kwa ni viongozi washauri wazuri sana. Pia hata viongozi wa ngazi za chini, madirector, ma-DOP wanashirikiana. Unajua huwezi kuwa msanii bila viongozi. Unaweza ukiwa set unakutana na director, director ndo anakufanya leo mimi nakuwa zuri. Yeah.
Sawa. Tunashukuru sana kwa time yako.
Asante sana, nawapenda mashabiki zangu.